Ongezee nyama. Huyu ameweza kuweka. Kuna kikundi waliosaulika. Usifikirie nauliza swali, hapana, ndio jina lao, wanaitwa waliosaulika. Vijana mna mambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni waliosahaulika, ndio tunavyojiita. Ni movement, ni taasisi, ni jukwaa kwa wale ambao kwamba wana vipaji kutokana na masharti yanayowabana ndani ya jamii, wameshindwa kuinuka, wamebaki kizani. Sasa taasisi kadhaa zipo zina masharti mengi, na sisi ni wanachama wa taasisi hizo. Fikra Summit, mimi mmoja wao. TAMRO, mimi mmoja wao. Mimi imamu mwenyewe miongoni mwa walioanzisha nini UMATA. Lakini wapo waliosahaulika. Hawa ndio ambao tunawakusanya sote kwa pamoja, tunawezeshana, tunaelekea kileleni waliko watu wenye ushawishi wa kimaamuzi katika jamii yetu. Tunadili na micro na social microfinance. Tutawezeshana hivi, tutakuwa na mafunzo ya kwanza ya awali tarehe 1 Novemba mwaka huu. Namba zetu 07 68 64 9 1 1 1. Hizi ndio namba zetu tuliosahaulika. Tunataka kwenda vileleni waliko watu wenye maamuzi katika jamii yetu. Sema waliosahaulika. Je, wewe ni miongoni mwao?
Taratibu jamani, wasije wakafika kwenye hicho kilele wakasaulika. Alkhidri, msije mkaenda huko kileleni juu mkasaulika na kushuka, maana kama mlisauliwa kupanda, kushuka itakuwa mtihani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini my brother from another mother, Brother Shaban Mwanga, the founder, MD, CEO, COO wa City Institute of Health and Allied Science, it's your time. Njoo tupatie na wewe ndani ya dakika mbili tatu mawili, kisha tu Madina Foundation nao wajiandae, tuingie kwenye mada zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah, kwa jina naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa vyuo vya City College Tanzania. Tunajihusisha na program za afya, kozi mbalimbali katika ngazi ya diploma. Tunatoa clinical medicine, pharmacy, physiotherapy, optometry, radiography na social work. Kwa kifupi, nitumie fursa hii kuwakaribisha wote katika taasisi zetu. Sasa kwa sababu ya muda si rafiki sana, historia fupi tu ya City College ilitokana na MTP. Sasa sisi ni vijana wa MTP. Good enough. Na sisi baadhi ya wanafunzi nimeona wengi, na sisi tulikuwa kama ninyi hivyo hivyo, tunaitwa tunakuja kupewa fursa katika meza hii. Kama sio mtu mmoja au wawili, wote ni walimu wangu. Yaani wewe wote ni walimu wangu. Nikimwangalia pale namuona dada Mwanafungu, pia alikuwa mwalimu wangu wa English. Thank you very much. Manake ni nini? A few days ago tulitoa scholarship Kupitia TAMPRO. For the first time tulikuwa na shida sana, tukaona tuwape TAMPRO nafasi 50, si haba. Lakini mpaka napozungumza hivi sasa, nadhani zile nafasi zimepata vijana 10 tu ndio ambao wameweza kuja kujiunga na zile program. Sasa in between kuna watu walishindwa kupata zile qualifications za kujiunga na program mbalimbali. Tukawaongezea nafasi TAMPRO takriban nafasi 100, sio? Mpaka napozungumza nafasi 100, vijana waliopatikana ni wawili. Inna lillahi. Lakini ukienda kwa mtaani watu wanalia maisha ni magumu. Sasa maisha ni magumu wapi? When your brothers were here. Nani alisema maisha ni magumu? Another problem brother nayo, kuna wanafunzi walishaomba vyuo vingine ambavyo sio City College. At the same time akakutana na scholarship ya TAMPRO akaomba. Sasa wakati anatakiwa kuja chuoni anahitaji, kwa sababu sisi tulitoa scholarship ya ada na hostel, tulipunguza huo mzigo, lakini ripoti iliyopata kuna watu wanahitaji hata nauli, ya hatuna nauli ya kuja chuoni, lakini aliomba chuo kingine, alishaomba na alishasajiliwa chuo kingine, lakini aliposikia kuna scholarship ya TAMPRO anataka na nauli. So brothers in Islam, let's be smart. Muda tulionao ni mdogo sana, na MC amesha kifuata kipaza sauti chake. Jambo moja la msingi, naanza moja, vijana wa Kiislamu tusilale. Tuna muda mchache sana wa kufanya kazi. Kwa wale ambao ni wanafunzi, someni sana, fursa ni nyingi mno. Mfano, leo hii nataka niajiri madaktari watano, wafamasia watano, physiotherapist watano, radiographica watano. Kama wapo wamuone mkuu wa chuo awape CV waajiri leo. Nafasi ngapi hizo nimetoa? 15. Kama wapo waonane na mkuu wa chuo wapewe ajira leo. No interview, tunahitaji vyeti vyako tu, sisi tutavidhibitisha kama ni sahihi, lakini nimepata ajira. Sasa fursa ni nyingi. Wazee wangu waliohudhuria hapa, nimesikia na mzee wa kusahaulika, na tunakukumbuka na wewe sasa.
Asante sana. Allahu Akbar.
Tunakuomba uje uonane na sisi, tuungane na wewe ili tuweze kulisukuma hili gurudumu wa waliosahaulika. Zaidi niwatakieni kila la heri, lakini kikubwa zaidi hili bana, hata ukinyang'anya maiki sikupi. Namalizia ndugu zangu, uongo mbaya, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Naomba tuwe smart sana kwenye uchaguzi huu. Moja, tuendelee kuhubiri amani, tusichoke. Hata kama kobe amechafua maji, usichoke kuyalinda maji yaliyochafuliwa. Moja, tuilinde amani ya